Mtazamaji wa channel ya Sakina SDA ya YouTube, tunapenda kukaribisha tena katika siku nyingine ya Jumanne, mwendelezo wa mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa na somo linalosema chimbuko la pambano mbinguni. Wakati tukiwa tumemaliza chimbuko la pambano duniani. Kabla tujaenda mbali, tuombe. Asante Jehova kwa sababu umeruhusu tujifunze habari ya chimbuko la pambano mbinguni. Katueleweshe tukakuelewe vizuri. Sauti yako ikaongee pamoja na sisi, ikaongee na mtazamaji. Tunapomaliza tu tukakuelewe. Asante Jehova, tunaomba ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Chimbuko la pambano mbinguni. Sitamani niseme mengi. Sije nikamaliza yote.
Eh.
Mwalimu Method, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi naomba niende moja kwa moja kuangalia chimbuko la pambano mbinguni. Mwandishi wa mwongozo ametaka tusome Ezekiel, nami nataka nisome hiyo Ezekiel 28 fungu la 12 mpaka la 19. Ezekiel 28:12 anasema maneno haya: mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, mwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Mhm.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, njano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako ya filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Fungu la 19. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hautakuwapo tena hata milele.
Amen.
Mwenyekiti, pia tumepewa fungu la kwenye kitabu cha Kutoka, lakini sitalisoma hili. Kutoka 25 fungu la 19 na la 20.
Sawa.
Hapa ni pale Mungu alipomwagiza Musa atengeneze patakatifu, lakini kwenye kiti cha rehema akamwagiza aweke makerubi wawili ambao mabawa yao yatakutanika. Tutaiangalia vizuri, lakini naomba nikimbie moja kwa moja kwenye kitabu tena cha Isaya sura ile ya 14 fungu la 12 mpaka la 15. Naye anasema maneno haya: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Ukiangalia mafungu haya yanachoeleza Na hiki kinachosemwa chimbuko la pambano kuu vinakaribiana. Nadhani walimu wana pointi za kutosha.
Asante. Asante sana. Chimbuko la pambano mbinguni. Kama kichwa cha habari kinavyojieleza hapa, tumetoka kuangalia chimbuko la pambano duniani na sasa chimbuko la pambano mbinguni. Kiuhalisia pambano lilianzia mbinguni kama inavyojieleza. Na sababu kuu ambayo imesababisha pambano lianze kati ya Lucifer, yani ni kitu gani kilichosababisha Lucifer agenerate pambano ndani ya roho yake? Ni kitu gani? Biblia imetaja kama mwalimu alivyomaliza kuelezea hapo, ni kujiinua. Imeelezea kujiinua. Yeye alitamani kuwa mkubwa kuzidi Mungu. Hivi ni kama una mtoto, inafika hatua anasema una kiti chako hapo na keti sebuleni. Anasema natamani kwenye kiti cha mzee hapa nikae. Ndicho kilicho kwamba si wazee wana viti. Nadhani kila mtu hamna aliyetokea. Unatamani kwamba kwenye hicho kiti cha mzee hapo tamani nikakae. Hiyo ni hali, na unajua wafalme wawili hawezi kuishi zizi moja. Kwa alitamani kiti cha Mungu. Kwa maana nyingine ni kama sasa hivi alitamani kuona Mungu amekufa. Sijui tumeelewana hapo? Kwa sababu mtu hivyo Daudi alipotamani mke wa Uria alifanyaje? Salimua ehe. Kwa hiyo kama alitamani kiti enzi, alisema nitakiinua kiti. Kwa maana yake angepata namna yote ya kumwangamiza, angemwangamiza ili kutimiza nini? Haja yake. Nimejaribu kusoma kitabu cha Wazee na Manabii hapa, kulikuwa na mgogoro uliotokea ambao umefananishwa na kilichotokea mbinguni. Mgogoro kati ya Miriam, Haruni na Musa umetajwa hapa kwenye Wazee na Manabii ukurasa wa sehemu ya kwanza ukurasa wa 15, ukienda msomaji hapo. Tunakumbuka kwamba Musa alioa Midian ambaye alikuwa ni Sipora mweusi. Alikuwa mweusi kidogo. Na hakuwa ametokea kule. Na wakati anaenda kuwaokoa Israeli Misri hakwenda naye. Sasa tunajua mgogoro ule hapa anachosema Haruni na Miriam walikasirishwa sana na ushauri wa baba yake na Sipora aliyoutoa kwa Musa kumwambia kwamba ili uweze kufanikiwa inabidi ugawanye majukumu, uteue wazee 70 watakao kusaidia. Sasa hapo nyuma Musa alikuwa anawatumia Miriam na Haruni katika maamuzi. Kile kilimkera kwamba inakuwaje leo tulikuwa tunashirikiana kama hapa tunajadili somo, inakuwaje kuna mtu ameingia mimi nimetolewa na ushauri umepitishwa bila mimi kushirikishwa. Sasa wakanongonezana Miriam na Haruni kwamba hili jambo haiwezekani, wakajiinua. Maanake hawakuwa wanyenyekevu, wakajiinua wakasema ina maana huyu mke tena mke huyu hakuwa kabila letu moja kwa moja, hivyo sasa huyu anaonekana sasa ametusaliti sisi. Tunakumbuka hapa anasema kwa kifupi tu, lakini uovu ule ule ambao hapo mwanzo ulileta mafarakano mbinguni ukajitokeza moyoni mwa mwanamke huyu wa Israeli, na wala hakukosa kupata waliomuunga mkono katika kutoridhika kwake. Huyu ni Miriam, aliungwa na mkono na Haruni, na Haruni hakumkana kabisa. Maanake alijiinua. Tuepuke sana ndugu mtazamaji, hata kama utanyanyaswa kiasi gani, hata kama utahisi kwamba umeonewa, kumbuka uonevu ambao unaweza ukalalamikia ni kukosa mbingu. Lakini sijui umeonewa, unahisi umefanyaje? Yani kama msafiri wa mbinguni, Tafadhali, kama safari yako inakwamishwa, hapo malalamisho hayo Mungu atajibu haraka. Lakini kama ni masuala ya maamuzi, tafadhali hapo inahitaji ujishushe, utoe tamaa. Nadhani Mungu atusaidie, kwa sababu hilo haliwezekani bila kuwepo na Mungu. Ukimtoa tu kuwa chini ya mbawa za Mungu, hakuna mtu atakayeweza kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu sana. Asante.
Asante, naomba na mimi kwa maneno machache nizime kisemo chako nzima.
Karibu mwana.
Naomba nikazie kwa maneno machache katika kipengele hiki. Tunaona Lucifer anatajwa alikuwa mkamilifu kabisa. Mungu alivyomuumba alikuwa mkamilifu, mawe ya thamani, vyombo vya muziki na nini vilikuwa vimetengenezwa tayari ndani yake. Yaani Mungu alimuumbia, alikuwa ni kiumbe wa tofauti kati na watu wengine. Ukisoma kwenye kitabu kimoja kinaitwa Ukweli Kuhusu Malaika kilichoandikwa na mwandishi Ellen G. White, kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa The Truth About Angels, utaona kile kipengele kinachosema kwamba the creation of Lucifer, kwenye uumbaji wa Lucifer ulikuwa namna gani. Utaona pale jinsi ilivyokuwa anazungumza kwamba alikuwa ni malaika wa tofauti na malaika wengine, alikuwa na kipaji kikubwa cha uso, ikimaanisha kwamba alikuwa na maarifa makubwa, na ndio maana jina lake anaitwa Lucifer, kwamba the bright star, ni nyota inayong'aa, inayoangaza sana. Na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anasema kwamba wewe nyota nini ya alfajiri, anatajwa kwa namna hiyo. Lakini kwamba tunakuja kuona kwamba hapa licha ya kile alichokuwa nacho alikuwa kwamba ni mzuri sana, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba kwa uzuri wake kila malaika alipokuwa anamwangalia anamuona kwamba anasema you are the precious, kwamba yule uzuri wake, ile sifa, kwamba zile sifa zilinyanyua kitu kinachoitwa kiburi. Hata sisi leo Mungu karama alizotupatia na talanta alizotupatia, wakati fulani tunapokuwa labda tukiimba, tunaimba kwa nguvu na kwa juhudi zote kanisani, mpaka msema I see, Mungu akubariki sana, unajua kuimba vizuri sana. Wakati fulani nafikia hatua kama kuna kiburi fulani kanaibuka. Katika kiburi wakati mwingine unaweza usisikilize hata vipindi vingine vinavyoendelea, ukasema kipindi cha uimbaji ndio unachokitaka, vingine ukawa una ignore. Kwamba hata hicho shetani anatupima katika ulimwengu wa sasa na kutupelekea hata kwenye talanta. Ni mwalimu unafundisha watu wanaelewa, sema amina, unaitikia kwa nguvu kwa zile. Sasa vitu vya namna hiyo vinakuwa wakati fulani zile sifa zinapokuwa zimezidi, unaposhindwa kuzicontrol zile sifa watu wanazokupa, wakati fulani zinaleta nini? Zinaleta kiburi. Wakati mwingine tunaona hata kwa viongozi wetu wa nchi, marais na kadhalika, wanapopewa zile sifa mpaka kichwa kinavimba sometimes, wanaona kana kwamba wao ni miungu kufikia ndio wana hata shetani kwa namna yake hivyo Lucifer zile sifa aliona kwamba kumbe mimi nina uwezo wa kumpindua tu huyu, alafu mimi nikawa, kwa sababu kama wananiadmire wote, hamna shida. Na ndio maana mapinduzi yakaanza kufanyika wapi? Mbinguni. Lakini kitabu cha Isaya kinatuambia kwamba na mapinduzi yako unayo wakusaidia kufanya, mwisho wa siku utakutupa mpaka mwisho wa nini? Wa chini. Kwa sababu wewe umekusudia kuwa juu kuliko Mungu, lakini Mungu atakupiga na atakutupa wapi? Chini. Na kweli ndivyo ilivyotimia, kwamba hata sisi leo shetani anatujaribu, anatuletea kiburi, anavyotuletea kiburi kwa sababu ya zile karama Mungu aweza kutupatia na zile talanta, tunakuwa na jeuri wakati fulani. Kwa hiyo jeuri hizo hazina msaada wowote, sio tukazidhihirisha kwenye maisha yetu. Asante.
Natamani niongeze lakini sidhani kama nina cha kuongeza. Basi Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Basi tuailishe kwa ombi. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutufundisha. Dumu kutufundisha, tunyenyekeze, wewe kaongezeke na sisi tukapungue. Tunaomba ni katika jina la Yesu, amina.